Pacha hawa wavulana waliozaliwa asubuhi Alhamisi juma hili katika hospitali kuu ya Pwani ya Makadara wanahitaji upasuaji wa dharura kuwatenganisha. Kulingana na msimamizi mkuu wa hospitali hiyo, wavulana hawa waliozaliwa wakiwa na uzito wa kilo 4.6 kila mmoja walilazimika kurudishiwa fahamu baada ya matatizo ya kupumua kwa sibu pindi walipozaliwa. Huenda wanatumia ini moja.
We successfully resuscitated them and brought them quickly to intensive care unit where, as you can see, they have been stabilized. One of them is on ventilator support. The other one is on oxygen. They are joined from the abdomen downwards. A preliminary scan, ultrasound scan, shows that the hearts are separate, but they're very near each other. And the liver apparently looks like to be one, and with one kidney each.
Hospitali hii inadhamiria kuwasafirisha wawili hao kuwasili hapa jijini Nairobi ili kufanyiwa upasuaji huo.
We have discussed with AMREF and requested them to fly the babies to Kenyatta National Hospital. And we have informed Kenyatta National Hospital that these babies shall be arriving as soon as AMREF comes and picks them up so that they can undergo separation.
Mamake watoto hao Eunice Auma anaripotiwa kuwa salama hata baada ya kutatizwa na shinikizo la damu kuwa chini. Eunice Omolo, QTV.